Atakayeibeba mahali hapa itaenda kumsaidia. Nikiwa Kagera siku moja nikakutana na mama mmoja ni Muislamu. Yule mama alikuwa anatoka hospitalini na mme wake. Wakati wanapita pale, Roho wa Mungu amenipa karama ya unabii ya kuona mambo ya watu. Wakati namuona pale, kitu kimoja ni alikuwa na mimba na hospitalini wamemfukuza, wamemwambia kwamba wewe hauna uchungu. Kitu ambacho niliona mbele yake, naona tumbo lake ni pana mno na anaelekea kwenye mauti, tumbo lake litakuja kupasuka baada ya siku kwa siku. Kitu ambacho nikamwambia yule mama, nikamkimbilia kumwambia, na alikuwa barabarani, nikamwambia mama, nilikutana na nilibahatika kukutana na mume wake, nikamwambia hivi, naomba kuomba na mke wako. Akasema ongea naye we, na Mungu akamsaidia. Wote ni Waislamu. Kitu ambacho niliongea na yule mama akaniambia, utaniombea Kiislamu au Kikristo? Nikamwambia nitakuombea kwa jina la Bwana atakusaidia. Kitu ambacho kilitokea ni hiki hapa. Akaniambia utaniombea hapa barabarani au tuende nyumbani? Tuende nyumbani. Nilipofika pale nyumbani kaanza kumwomba Mungu. Nilipoomba nguvu za Mungu zikashuka mahali pale, wakakusanyika watu. Na baadaye Roho wa Mungu akaniambia, huyu mama mwambie afike kanisani. Ilikuwa wakati wa usiku, kwa sababu Waislamu wanaogopa kwenda kanisani ikiwa ni mchana. Akaja na mume wake, nikamwambia mnahitajika kuamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Na kilichokuja kutokea tangu saa ile hawakukataa, wakaamini yeye na mume wake. Roho Mungu akaniambia kabla ya siku 7 mama huyu atakuwa amejifungua salama. Mimba yake imefika miezi 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 atajifungua, na hospitalini anamwambia hana uchungu na tumbo lake nazidi kuongezeka. Kilichokuja kutokea ile siku tunaomba, siku ya pili wakarudi muda wa jioni, wanakuja wamejificha, wamejificha, wanaingia, wakaja na imani kubwa. Ile mama akaja na watu wengine tuwaombee, tuliwaombea pale. Siku iliyofuata akaja na mume wake. Wakati tunawaombea sasa, nguvu za giza ziliondoka kwa ile mama, majini akampagawa, akapagawa na majini mengi sana. Na tulipokuwa tukimwombea yule mama, kilichokuja kutokea kama baada ya maombi yale Mungu akamfungua. Tukamwambia unatakiwa leo ulale kanisani. Nilivyokuwa kule Bwana, kwa sababu amenifanya kuwa mnaziri wake, napenda sana kulala kanisani. Nilivyokuwa pale kanisani, wakati wa ule usiku niko kwenye maombi madhabahuni, kilichokuja kutokea, akatokea watu watatu. Mmoja alikuwa ni mwanaume, lakini wawili walikuwa ni wanawake, wamevalia mavazi meusi na panga. Wakaja wakamkaba yule mama, akakabwa.